Maji, tuangazie swala hili la ajali za barabarani na takwimu ambazo zimetolewa na NTSA. NTSA inasema kwamba, mtazamaji, kumekuwa na vifo barabarani mwaka jana, mwaka 2022 vifo vilikuwa ni 3936 na mwaka huu zimepungua kidogo kwa idadi ya takriban watu 300 hivi, na mwaka huu imekuwa ni 3609. Mwezi huu wa Oktoba mwaka huu, mtazamaji, kumekuwa na vifo 903 vya majeraha mabaya, mtazamaji, huku mwaka jana ikiwa ni 730. Kumekuwa vile vile na majeraha madogo ambayo imekuwa mwaka jana 499, mwaka huu imekuwa vimeongezeka visa hivi kwa 649. Mtazamaji, vifo ni kufahamisha kwamba vya raia vimekuwa ni 129 mwaka huu, mwaka 2023, ikilinganishwa na mwaka jana ambapo idadi hii imepungua kwa watu 10. Madereva wamekuwa ni watu 30 mwaka jana, huku mwaka huu ikiwa ni 29, imepungua kwa mtu mmoja. Na abiria walioaga mwaka jana ilikuwa ni 57, mwaka huu imekuwa ni 41. Visa hivi vile vile kwa abiria vimepungua. Abiria wa pikipiki wa mwaka jana ilikuwa ni 33 ikilinganishwa na mwaka huu ambapo idadi hiyo imeongezeka kwa watu wawili. Waendesha pikipiki idadi hiyo imesalia kuwa 5 mwaka jana na mwaka huu, huku mwaka huu wanabodaboda walioaga dunia wakipungua kwa watu 6, mwaka huu imekuwa ni watu 91. Takwimu hizo basi kama nilivyokufahamisha ni kwamba zimetolewa na NTSA. Tutakuwa tunazizamia tena zaidi hapo kesho, mtazamaji.